Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Janet Nyavula, nimeokoka. Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwenyeji, nilikuja tokea mwaka jana. Nilikuja mahali hapa nikiwa mtoto wangu alikuwa amelipuka wazimu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa maana aliombewa, sasa hivi yuko vizuri.
Amina.
Alipona kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Huwa namwambia twende, lakini sasa kanisa yenye waenda yeye ndo wapiga keyboard. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa maana alimponya. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda wa pili, ile siku ya kuvunja nyungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa siji kila Jumapili kwa sababu ya fare, natoka Mtepeni. Bwana Yesu asifiwe. Ile siku ya kuvunja nyungu nilikuwa mahali hapa, nikatoa na mimi tukaombewa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Nilivyoenda tukakaa, Jumapili yenye ilifuata sikuja, Jumapili nyingine sikuja. Na mzee wangu tulikuwa tusumbuana tena sana. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hakai nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jana usiku akaja nyumbani. Alivyokuja akaja akiwa ni mkali. Bwana Yesu asifiwe. Akaja akaniuliza, nataka uniambie yule mganga mwenye ulienda kwake mpaka wanawake nikiwafuata nje hawataki tena. Bwana Yesu asifiwe. Yeye asema hafanyi tena huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila Jumamosi, ile Jumamosi iliyopita alikuja akaenda, jana tena akaja tena. Nikamuuliza kwani kuliendaje huko? Akasema wewe ndo wajua mganga wako, nataka uniambie. Nikasema labda ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mimi nitakuombea ili iende ikafanye. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo na Mungu awabariki.
Nimesimama mahali hapa nikiwa niko naye furaha kwa ajili ya mtoto wangu niliyebarikiwa naye ule mwezi wa 5 tarehe 15. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu maana ilikuwa hali ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika ripoti za madaktari zilikuwa zile za kiuchawi. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto amefika miezi 9 lakini naambiwa kuwa hajafika miezi 9. Mama Margaret hapa alikuwa shahidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikawasiliana na mtumishi wa Mungu, nashukuru neema ya madhabahu ikanibeba. Ile rocket ilinibeba mpaka mbinguni na nikapata mtoto wangu kwa hali ya usalama. Hizo ripoti zao wakaibika wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtoto wangu anaitwa Gabriel. Wa kwanza anaitwa Gideon na wa pili anaitwa Gabriel. Mmesalimiwa na mume wangu, ako kazini, ameshikika kikazi ndio maana hamumuoni mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hayo yote tunashukuru Mungu tu wazima katika Kristo na mbarikiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina yangu naitwa Bahati, nimeokoka siku ya leo nampenda Yesu. Mimi tamanio la moyo wangu ulikuwa nikitafuta kazi kwa siku nyingi, lakini nilikuja katika madhabahu haya nikaombewa na si niko kazini, ni wiki ya pili, Bwana mbariki.
Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Melvin Mwaka, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nitamalizia na wimbo. Mimi sitaki, sitaki kwenda kwa mwingine, Yesu wangu mimi ninakuja kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Basi niliyesimama mbele yenu naitwa Nyanyake Hadija ama Eunice Kazo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu amenishangaza. Huu mwezi wa 6 ndipo nilipomjua huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwezi wa 6 wapendwa, ndio niliomjua ya kwamba kunaye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kwamba mwezi wa 6 huu nilianzwa na kuwashwa mwili, nikawashwa vya ajabu mpaka nikawa naona ni ukambi, maana sijashikwa na ukambi. Bwana Yesu asifiwe. Nilipopona, nilipokuja kuombewa mahali hapa na kupona, nikatoa ushuhuda Jumapili yake. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipotoa ushuhuda, shetani akasema ngoja nikuonyeshe ya kwamba basi hata hujapona. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nikawashwa tena na nikapandishwa madhabahuni nikaombewa. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipomaliza kuombewa mahali hapa Jumatatu, nikaanzwa na mashikio. Bwana Yesu asifiwe.
Basi mashikio yakapelekana na mimi hadi ikabidi nimpigie mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakika wapendwa, kunaye Mungu. Mimi nilimuona Mungu huu mwezi wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Akananiambia ya kwamba wacha nikuombee hayo maji na uweke hapo kwa masikio. Bwana Yesu asifiwe. Nikafanya hivyo na masikio yakaachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu amenishangaza, na kwa kweli ukisimama, haya maombi ambayo tunatangaziwa mahali hapa ya siku 3 si bure wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kufunga hiyo kavu hizo siku 2 ndipo nilipata haya majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamshangaa huyu Mungu, maana nilipofungua nikajua ya kwamba nimekunywa damu ya Yesu na sitapatikana na ugonjwa. Lakini cha kushangaza nikashikwa koo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuwashwa masikio halafu koo. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nasema ni vidonda vya koo, yaani siwezi kumeza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hata maji hayapiti, nikimeza hivi naumia, pumzi ni mdomo, kwa pua siwezi kupumua. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu nilimuona huu mwezi wa 6. Wacha nisiseme yule wa mwaka jana ama mwezi wenye. Ninazungumza Mungu wa huu mwezi wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mpendwa, nikamuona Mungu Jumatano na asubuhi. Wacha tu nikatishe katishe, maana ninapotazama hivi ninaona mengi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikawa ninalia pale kwa nyumba, ninasema nitafanya nini ile Jumanne. Nikamwambia Mungu, kwani nimepitia nini ama nimekosea wapi? Nataka unirekebishe wewe, sitaki nirekebishwe na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasikia sauti ikinena nami mahali pale kwa nyumba. Mtoto wangu akiwa ako na wasiwasi, Christine yuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mama, ungeenda hospitali, hii hali si ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Nami nikamwambia ya kwamba ninajua kuna Goliati mbele yangu na nitapita naye. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Goliati aliye mbele yangu nitamkanyaga na nitapita, nitaendelea na safari. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu, maana watoto wangu walinigai sana, wakasema lazima uende hospitali mama, hatutakuangalia ukihangaika hivyo, siwezi hata kukunywa maji. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikakimbia pale Zahiri. Wapendwa, kunaye pepo ambaye anaweza kusimama akadanganya watu kwa macho haya. Bwana Yesu asifiwe. Kufika pale daktari ananiambia ya kwamba huenda ikawa pua imemea nyama kwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kumshangaa yule daktari. Yaani mimi hivi juzi tu tayari niko mzima, ninafanya mambo yangu vizuri, hata Jumapili nilikuwa kanisani. Lakini hivi pua yangu imemea nyama kwa ndani. Akasema ndio, huenda, sijasema umemea, lakini twende nikuangalie. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo akanambia nifungue mdomo, akaangalia ndani ya mdomo, akaangalia ndani ya pua. Bwana Yesu asifiwe. Akasema basi mimi sioni kitu, lakini cha muhimu wewe utarudi nyumbani na ukiamka bado uko hivyo, mimi nakupa tu dawa za maumivu. Ukiamka hali ni hizo, uje nikuandikie barua uende mbele ili ukapate daktari wa mapua. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema sitaweza kwenda kwa daktari wa mapua, maana niko naye daktari wa madaktari ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Jumatano na asubuhi nikawa ninasema ya kwamba ni lazima kitu hiki kitoke, maana nilienda kwa rafiki yangu Mama Stella, nikasema sisi ni wana wa Grace of Healing Center, lazima tusaidiane kimaombi. Bwana Yesu asifiwe. Tukashikana mikono na tukaomba. Kile kitu, amini usiamini, kile kitu kilifanya kama vile ambavyo ni kitu ambacho kimeshika pahali kwa nguvu, sasa kinafanya kutolewa na kijiko. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitu hata mimi mwenyewe vile kilivyoanguka nilikuwa nasikia ni kinyesi. Bwana Yesu asifiwe. Maana kilitoka kipande kikubwa kikiwa ni kama nikisema ni jiwe si jiwe, ni nyama si nyama. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa ninakishangaa shangaa. Mtoto wangu akasema kichukue picha tukamwonyeshe mtumishi, maana si bure, ni yale maombi tunafanya kule. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo madhabahu haya mpendwa, ninataka nikwambie ya kwamba kunaye Mungu mahali hapa na kuna moto mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Usione mwenzako anashuhudia kila wakati ukasema mbona kwangu haviwi. Usiwe hivyo, nyenyekea na jiachilie. Ukitangaziwa maombi, funga na uombe, jikatae, maana tuliambiwa tujikane na tujibandike msalaba ndio tukapate kuenda pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo utakapojikana basi mengi utayaona, maana madhabahu haya yanapigwa vita kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Usiku nikiwa kesha nimelala mahali pale, nikaona nyoka mkubwa akitembea tembea. Huyo nyoka ndio huyo anaenda. Nikasema lazima ajitoe mwenyewe maana ataibika. Bwana Yesu asifiwe. Naye nyoka akatoka, nami nikamtazama mpaka nikawa nasikia mkojo, Shikwa na woga na kutoka nje, maana naona atakutana na huyo nyoka hapo nje. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya dakika 20 kukaja mdudu akaanza kuzunguka zunguka mahali hapa ndani. Nikasema hey, tumefungwa huyu mdudu, kwani naye hatumkemei. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kunaye Mungu ametutetea, maana ni mengi tumeyaona madhabahu haya. Hivyo yule nyoka aliyekuwa amewekwa mahali hapa basi ametoka. Mbarikiwe.
Ni ajabu. Nashukuru Mungu tena sana. Yaani sijui nimefikaje, sijui nimetoka. Yaani mimi mwenyewe hata ile kueleza mtu sijui nieleze vipi. Hata juzi nilikuwa nikimueleza pastor, nikaambia nilikuwa naona anarukisha rukisha maneno yenye nilikuwa nafaa nimwambie. Maana hata kule kueleza mtu pia mimi nani sijui naanzia wapi. Maana sijui kama vilifanyikaje mpaka vikafikia hapo. Tokea mwaka jana nilikuwa na kilio. Naambia Mungu anitendee. Mungu anitoe katika lile shimo lenye nilikuwa, katika ile mitego yenye nilikuwa, maana hasa hasa nilikuwa nikilala katika ile Sunday ile ya kuvunja uchawi wa nyungu. Before hiyo Sunday, on Saturday, nikaota niko kwenye kinyumba hivi. Kile kinyumba kilikuwa kiko na makuti, alafu huku juu kinakaa kimezeeka zeeka. Sasa nikapata niko na vitu zangu zote pale ndani. Kugeuka hivi namuona yule sister yangu mwenyewe anakaa pale madera kama mimi. Nikamwona yuko hapo, nikamuuliza, na hapa tumefikaje? Mbona vyombo vyetu vyote viko hapa? Kidogo kidogo namuona mtoto wangu pia naye anaingia. Nikasema kwani kule tumetokaje mpaka tumefika hapa? Sasa ile kule kwa ndoto naambiwa hapa mko katika mizimu. So nikapata familia yangu yote. Jesus. Tuko nikapata familia yangu yote tuko pale ndani. Sasa nikamuuliza na kule bado tuko na vyombo vyote, akasema tuko na nafasi tena kubwa ya kurudi kule tulikuwa tukiishi mwanzo, tunaweza toka hapa. Sunday yenye ilifuatia nikakuja kuomba, usiku wake nikaona choo kiko na nguzo 4 kimevunjika. Baada ya hapo niliendelea kuomba Mungu. Juzi on Monday, sijui ni Monday ama ni lini, mimi wapendwa, namshukuru Mungu. Watu hutoa sadaka kila mwezi kwa sababu ya maisha yangu. Watu huchinja kuku kila mwezi kwa sababu ya maisha yangu ili nisifanikiwe. Kila hatua yenye huwa napiga huwa naregeshwa nyuma. Kuna hatua nilipiga last year. Nilipopiga hiyo hatua nikaota niko mbio katika barabara pana, kuna mwangaza mkubwa mpaka naweza nikaona mbele na hizo side zote, lakini ghafla ile tochi ikazima. Ilipozima ile tochi nikabaki nang'ang'ana kwenye giza. Nimeng'ang'ana kwenye giza tokea last year. Nimeng'ang'ana kwenye giza mimi. Lakini namshukuru Mungu, nikakuja nikamwelezea pastor, akaniambia ataniombea pia mimi nami niendelee na maombi. Nikaendelea na maombi mpaka nikakuja kuota kuna taa inawaka kwenye mlango wangu. Jesus. Ile taa ilipokuwa ikiwaka pale kando ile mlango wangu, naona ni inawaka, lakini kuko na upepo mkali sana inapiga. Basi nilipoiona inawaka nikasema venye inawaka acha niingize ndani ya nyumba, kwa sababu kulikuwa kuko giza pia. Acha niingize ndani ya nyumba ili isizime. Nikaingiza ndani ya nyumba. Nashukuru Mungu kutokea hiyo wakati mpaka sasa hivi naona mwangaza. Nashukuru Mungu tena sana. Maana wale watu wenye uoga mbele yangu wakifuatilia maisha yangu, kila baraka inayoshuka mbinguni kwa ajili ya maisha yangu, wao kuwa wa kwanza kuichukua ili mimi nisipate. Lakini nashukuru Mungu. Wengine hata alijitokeza akaniambia mimi naitwa fulani na fulani, na Nikamjua, akaniambia nitahakikisha kila progress yako yote nitacancel. Hautaolewa, utaishi maisha ya kuhangaika. Hakuna mtu mwenye atakuwahi kukuona wala kukusaidia. Nashukuru Mungu nimepata msaada, hata sijui nianzie wapi. Katika madhabahu haya ukiambiwa jigemeze katika madhabahu, fuata kilichokuleta. Ulitoka na shida zako nyumbani. Urafiki wa nini? Hiyo neno ilikuwa ni yangu. Pastor hakuonyeshwa mtu mwingine, ilikuwa ni mimi. Unapokata tu ile connection, ujiweke tu kwa Mungu vizuri, Mungu hutenda. Mungu anatenda jamani. Katika madhabahu haya kuna makubwa na ya ajabu. Imagine tokea hiyo last year nisingekuwa na huo urafiki jamani, mimi ningelikuwa nimetendewa tokea kitambo. Hii nilikuwa na nawasa tokea hii wiki yote, ingelikuwa sio urafiki mimi ningelikuwa nimetendewa tokea kitambo, lakini alikuwa akinivuta nyuma. Lakini nashukuru Mungu nimekombolewa tena, niko mzima mimi. Nashukuru Mungu katika ile shida yenye nilikuwa niko nayo, ilikuwa ni kilio cha biashara. Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu. Mimi sijui niseme nini, maana hata sikutumia hata senti moja, sikutumia hata senti moja. Bwana amenitendea. Nashukuru Mungu. Hata yale yenye amebaki najua Mungu atatenda. Wale wenye wanatoa sadaka kila mwezi waendelee kutoa. Na mimi pia nasimamisha yangu. Kuna wakati nilikuwa nikisimamisha sadaka kila mwezi, kumbe nilikuwa naenda kinyume na yale maagano. Kumbe nilikuwa navunja ngome za giza. Hiyo mwangaza ikakatwa, ndio maana nikaendelea kuugua hivyo, nikaendelea kuteseka, lakini naona mwangaza wa Mungu ukinimulikia. Nashukuru Mungu mimi, wala sijui nisemeje, maana amenisimamisha tena, amenisimamisha tena pale nilipokuwa niko chini, ameniinua tena. Niko katika hali pia akumwambia Mungu ni asante. Nayo shukurani tu kubwa katika maisha yangu, kumshukuru tu Mungu, maana yale anayotenda katika maisha yangu na familia yangu. Ufikia wakati mpaka nikaona boma yetu imezunguka, mpaka naona babangu amefungwa.
Yesu, naachilia nguvu zako na uwezo wako, naachilia moto wa Roho Mtakatifu. Nyosha mikono yako juu na uende kuachilia maisha yake na babake mzazi. Anza, anza kuachilia. Auendi, auendi. Unapona mahali kwenye misimamo huo moto wa madhabahu uanze kuunguza. Ndio. Achilia wote waliowafunga haraka haraka, waachilie. Ungua mpaka uachilie wote, uzidi wa moto mpaka uachilie. Waachilie wote haraka, wote mpaka watoto wake wote waachilie. Chomeka mpaka waachilie, waachilie na uende haraka. Waachilie kila kitu ambacho waliwafunga, waachilie. Hatua zao, nyota zao, biashara, ndoa, elimu. Achilia hiyo nyota ya elimu kwa watoto haraka, fedha zao, kila kitu waachilie. Anza, anza kuachilia. Toa kila kitu ambacho uliwafunga, chote utoe, uende. Kila kitu kusanya, Zigo ya mkono uende naye. Kiumbe yale unatesa nafsi zisizo na hatia. Beba mizigo yako yote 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 yote. Maliza, unyoshe mikono yako juu na uende, wana haki ya kuishi. Ah, kwa heri uende, kwa heri uende, peperuka uende tu hivyo tu hivyo, enda enda enda. 1 2 3 4 5 6 7, katika jina la Yesu aliye hai. I set you free in the name of Jesus. Piga Yesu makofi.
Yesu Bwire. Nimeingia hapa mwaka huu tu, sijakuwa mwenyeji sana, lakini kwa Mungu naweza sema ni mwenyeji. Nimekuwa nikifanya kazi katika kampuni ya EPZ pale kwa Muhindi, kwa Mchina I mean. Nimefanya pale for almost 3 good years, lakini kulikuja tu kukatokea hali fulani ambayo mimi mwenyewe binafsi nilikuwa nimeamua kuifanya. Nikaenda college, lakini hali ile ya kuongea kwa wakubwa zangu ambao wananisimamia wakaniruhusu, lakini sasa baadaye mambo yakabadilika pale. Pia mimi nami sikuelewa venye kulienda, lakini katika ile hali nikawa niko na hiyo ruhusa, okay, but ikaja ikageuka ile ruhusa ikawa kama chanzo cha makosa yenye nilikuwa nimeomba ile ruhusa pale kazini. Ilikuja ikatokea hii mwaka tu mwezi wa pili, nilivyokuwa nimemaliza college yangu, nimerudi tena kuripoti pale kazini, yule aliyekuwa mkubwa wangu akaniambia kuwa hapa imesemekana wewe basi usifanye kazi. Sasa mimi sikushtuka, nikasema tu kama imeandikwa na imepangwa hiyo namna hii, acha tu Mungu naye aishughulikie, maana sijakosea mtu, na hata nilitoka nikiwa niko na ruhusa. Mimi nikachukua ile hatua, nikaenda mpaka ofisini, mpaka ofisi nayo ikashangaa, kwani imeendaje? Si ulitoka ukiwa na ruhusa? Nikasema hata pia mimi mwenyewe sijui, lakini imesemekana tu iwe ni basi. Wale watu wa ofisi HR pale akasema kuwa acha niende nikaongee na huyo supervisor wako. Tukaja na yeye mpaka pale ndani, akajaribu kuongea yake, lakini supervisor naye akasema acha tu iwe namna hii. Mimi hata nami sikughadhabika sana, maana pia nikasema tu kama ni mipango ya Mungu acha iwe namna hiyo. Nikaja nyumbani, nikakaa nyumbani nikitulia pale, ninafikiria Mungu, maisha haya yataendaje nikiwa niko na mtoto mmoja na mke wangu. Lakini moyo tu ukanijia ukaniambia kwamba wewe zidi kumtumainia Mungu na Mungu atakufungulia njia. Nikatoka pale mwezi wa pili, mwezi wa tatu nikiwa bado niko nje, maisha hapa na pale, hali zikazidi kuwa ngumu zaidi, mpaka nikafikia mahali nikasema, Mungu, sasa itakuwaje? Bado pale pale sauti ikanijia ikaniambia kwamba mwanangu, sitakuacha, japo tu unatumikia madhabahu hii, nitazidi kuwa na wewe. Moyoni nikaingiliwa na nguvu fulani ambayo hata sikujiona kwamba niko kwenye shida ambayo siko kazini. Nguvu zikanijia, nikawa napata ushauri kutoka kwa baba, maana nikipata mambo hayaendi vizuri namfuata baba, namwambia hapa itakuwaje. Baba naye ni mwingi wa rehema, ananiambia mwanangu, usiwe na hofu. Akanipatia ushauri wa kunijenga mambo mbalimbali, tukawa tunasaidiana tu. Nashukuru baba, maana amesimama na mimi katika hicho kitengo cha kuanzia mwezi wa pili mpaka imefika sasa ni mwezi wa sita, siko kazi. Lakini katika hiyo hali nikiwa bado niko hapa namtumainia Mungu, sikosi kesha, si ibada ya Jumatano, Kila wiki napatikana ambao wananijua wakija mahali hapa kwa wananipata niko hapa. Lakini ilifikia tu juzi hii baada ya kunywa damu ya Yesu na kutumia mwili, nilikuwa niko katika hali nyingine ya kurauka nikimpeleka mtoto wangu Mtwapa, maana nakaa Mtwapa kule kwa mama zake wakubwa. Nikakutana na ndugu njiani, ni ndugu ambaye tulikuwa tunafanya pamoja kazi. Katika ile hali ile ya kazi, ananijua venye nafanya kazi. Akasema, ndugu, usiwe na hofu, mimi nitakufanyia mambo alafu utaingia kazi. Katika ile harakati ile nikaja kutoka kule Mtwapa nikikuja na hapa kanisani. Nikaja, ilikuwa ni asubuhi, nikapiga magoti kwa madhabahu, nikauliza Mungu, kwani huyu ambaye umenikutanisha naye ni nani? Mbona amenipatia maneno ambayo hata sikuwa natarajia? Nikawa najiuliza hapo chini ya madhabahu nikilia na Mungu wangu, lakini nikasema tu yote wewe ndo unayejua. Mande yake asubuhi nikawa nimerauka hapa tena nikiwa na ndugu yangu Mzee Emmanuel pale, tukifanya kazi hapa na pale hapa ndani ya kanisa. Simu ililia tu, hata nilikuwa sijui iko wapi, lakini katika huo mlio ndio nikajua simu iko wapi. Nilipoikimbilia ile simu naangalia ni ile namba yule ndugu, ananiuliza uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Akaniambia kama itawezekana chukua gari sahi sahi uje mpaka Bamburi, alafu nitakuja kuchukulia hapo. Mimi nikafanya hilo jukumu, nikakimbilia pale mahali. Nilipofika pale nikampata yule ndugu yuko pale kweli. Tukaenda, yule ndugu anafanya pale Bamburi Cement Mombasa pale. Nilipofika hapo akanikabidhi kwa watu ambao hata mimi mwenyewe ni mara yangu ya kwanza kuwaona, lakini nikasema tu acha Mungu utende. Nilipofika pale wale watu wakanipatia interview. Interview ile sikujua ni interview gani, maana niliulizwa maswali ambayo hata mimi mwenyewe sikujua niliajibu vipi. Lakini baada ya hapo majibu yakatoka kuwa nimefaulu kwenye ile interview ile. Nikaambiwa nirudi nyumbani nije ningoje wito wa kazi. Niliporudi hapa nilikaa almost 3 days to 4 nikingojea simu. Simu haikupigwa. Nikaja tena kwa baba nikamuuliza, kuna hali ambayo imetokea. Nikaenda mpaka mahali, lakini sasa nikaona hiyo hali ya pale si nzuri. Akanambia imekuwaje? Nikamwambia nimeitwa na ndugu kimpango wa kazi, lakini sasa yule ndugu nilipofika pale hata ameniachilia tu, lakini sasa sikuona wito wowote wa kazi. Sijui shida yangu nini, sijui kama kuna kifungo ambacho pengine labda nimefungwa nacho ama. Akanambia mwanangu, hata si kifungo, wewe uko salama, wewe tulia tu kwa Mungu, nyenyekea tu mbele za Mungu, utaona ukuu wake. Na mimi nikamuelewa, nikamsikia, nikayatii yale maneno. Hiyo mande hiyo na asubuhi, baada ya kuja tumia hiyo damu ya Yesu na mwili, nikapigiwa simu asubuhi yenyewe, nikaambiwa niingie kazi. Nilipoingia kazi, nilikuwa na wenzangu kama watatu wanne hivi. Kazi ambayo nilikuwa nimeitoa interview kule haikufaulu, lakini nilitoa sehemu zingine za Kikambala huku nikiwa na wenzangu kama watano pale. Wale wenzangu waliitishwa makaratasi yao, nami nilikuwa niko na yangu, lakini sasa katika ile hali ya kuwa tunaambiwa tukafanya interview, kuna mwindi fulani akaniona akaniambia kuwa huyu hata sioni akifanya interview, maana ninamuona tayari anaelewa kuhusu hiyo kazi. Sasa wale wenzangu walipofika pale wakafanya hiyo interview, tulikuwa watano, lakini sasa walitolewa wanne, mimi mmoja ndo nikabaki kwenye ile kazi. Maana sasa hata hiyo interview yenye nilipatiwa, alisema hata si mtu wa kufanya hii kazi huyu, itabidi alidi wengine hapa, nampatia group ambayo ataisimamia, maana hii kazi inaonekana si geni kwake. Na mimi katika ile kitengo nikawekwa kama assistant monitor pale, ninasimamia wengine upande wa parking. Ni hayo, Mungu awabariki.
Tate Sangao, nafanya tu kazi hapa Mwavichwa. Kuna Masai moja alikuwa hapa wakati mmoja, japokuwa alienda nyumbani, yeye ndiye alinipisha hapo kazi. Nikawa mahali nimefika, kitu cha kwanza nashukuru Mungu. Mungu ni mkubwa. Ungetaka kujua Mungu ni nani, unaweza tu iangalia Mungu ni nani kweli. Mahali nimeishi hapo kufanya kazi mwaka, wanataka nifuate masharti yao na sifuati masharti yao kwa jina ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu nina sababu za kumwambia Bwana ni mkubwa. Mimi nilikuwa nalazimishwa kuambua tupee mtu katika kwenu familia, na nimesema sina. Mungu mwenyewe ndiye anajua kila mmoja mioyo yake Kenya na muomba. So mpaka sasa mshahara wangu najaribu kutafuta usafiri wa kwenda nyumbani. Yeye anataka kunipa pesa siku anataka, na nilimwambia siku za mwisho utafata masharti ambayo ni yangu ya Mwenyezi Mungu, ndiye ameniambia nitoke hapa, sio ya kwako nitoke kwa masharti yako, nitaenda kwa masharti ya Mwenyezi Mungu. Na ningeomba niombewe sana, maana ni kama wamejaribu kufunga njia mpaka jiwe lilitoka juu ya mabati usiku wa leo na nigonga hapa kwa jicho, sijui kama unaiona. So sina mengi, Mungu ataweza. Mungu ni mkubwa.
Nimetoka Bakarani huko karibu na Lights. Nimeletwa na dadangu anaitwa Lucy pale. Nilikuwa nikiteseka na hii hali tangu mwezi wa tatu. Mimi nilikuwa sili, sinywi maji. Nashinda Nashinda tu hivyo, lakini dadangu jana akanipigia simu. Akaniambia ije kanisani, lakini penye nimeingia sivyo sasa nipo. Nilikuwa nimeingia nimefungika hii tumbo mpaka siwezi, lakini penye nimeombewa hapa nasikia nimefunguka. Hayo machache, mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Christine, natokea Mtwapa. Nimekuja kubarikiwa na nyinyi.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Happy, natokea Fofa. Nimeokoka, Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu.
Tena pia mimi ni mmoja wapo wa kumshukuru Mungu, amenilinda niingiapo nitokapo, naona mkono wake ukinitendea mema katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wiki iliyopita kuna changamoto fulani zilinikuta pale kazini, lakini isingekuwa huyu Mungu, hakika kweli nisingekuwa kazini. Bwana Yesu asifiwe. Manake kuna watu wenye ambao walipewa N ile mwezi wa 6, hiyo date 25 after mwezi umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha kushangaza wenye walipewa N wakaongezwa contract ya mwezi mmoja, yangu ilipotoka ikawa ya miezi 4. Bwana Yesu asifiwe. Wengi walishangaa tena sana, kwa nini huyu amepata contract ya miezi 4 na hata alikuja juzi tu, aliingia mwezi wa 4 na sasa amepewa contract ya miezi 4, kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna hali fulani ilienda ikainuka pale after wale walipotoka nje wenye walikuwa washapewa N, tukaenda tukabadilishwa, tukabidi tuchanganye changanywe ili tujaze zile lines zenye zilikuwa zimebaki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna operation yenye nilikuwa nimepewa, japokuwa si ni ngumu naweza ishona, lakini for the first time venye ndio nilikuwa nimepewa hiyo operation, nilimweleza supervisor lakini hakutaka kunielewa. Huenda pengine ilikuwa ndo ni shetani ameinuka. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kama venye tu neno la asubuhi limenena hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tukaambiwa tupende wale maadui zetu, huenda maybe ndo atakusongesha kiwango chingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa pale mahali yani Sielewi, manake nilifanya kuona tu miujiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliwekwa pale mahali, nilipowekwa pale kwa dakika 2 tu hivi. Sasa nilikuwa niko na shida, supervisor akifika pale ananiletea shida, nikamwambia supervisor, mimi naona hatutaelewana, nitoe tu nipeleke kwa line nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikaa pale nikiwa tu niko na wasiwasi, nasema hey Mungu, nitafanya nini? Nisaidie basi, maanake sasa supervisor naye hataki kunielewa. Bwana Yesu asifiwe. Alienda ofisini kwa HR akaenda kuongea.
Amen.
Imagine nilishangaa, maanake niliona kundi zima hapo. CQC, CQA, CHR, CGM, yani wote walikuja pale, kila mmoja ni Jacinta, Jacinta, why Jacinta, why Jacinta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini niseme ni Mungu, maanake walikuja wakapiga kelele pale, wakapiga nduru mpaka mwisho wakachukua gate pass yangu wakaniambia tunakupea tu lisali moja uende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikajiuliza lisali moja la kazi gani?
Amen.
Si ni tu mnipee saa hii nitoke nifuate kwenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walichukua ile gate pass yangu wakaipiga picha wakasema tunaenda ofisini for that 1 hour and then tukirudi sisi na wewe ni basi unatoka unaenda. Nikasema it's okay. Kwangu moyo nikasema ni sawa, hakuna shida. Maanake hata nikitoka nje si eti pengine hapa ndani ndo nilikuwa naishi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikaa pale kwa hilo lisali moja, wakaenda wakarudi. Waliporudi sasa, kila mmoja anasema basi Jacinta huyo yuaenda na hiyo contract yake nimesema ringa, yeye anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Waliporudi alianza huyo GM. Akaja akaniangalia. After kuniangalia akaja madam mwingine hapo mwenye ambao ni supervisor wale nyingine. Mama, kwa nini uko hivi? Mbona umejaziwa hapa? Sikuongea kitu. Lakini cha kushangaza alikuja akaja akachukua bundle akaenda. Mwingine aliniambia mama inuko kuketi pale kando nishone. Sasa nikajiuliza, si nyinyi ndio mmeniambia after 1 hour mtakuja mtanitoa. Mbona sasa hivi mnanionea tena huruma mpaka hata mnashona yenyewe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikaa pale wakashona mpaka zile nguo zikaisha. Zilipoisha akaniambia mama rudi kwa mashine upate kuendelea na kazi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilishangaa tena sana. Maana hata wengi waliniuliza Jacinta, hii ndio 1 hour yenye ambayo umepewa uende nyumbani. Nikamwambia nishaenda nisharudi. Sasa nyinyi mkoja mimi tena nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hiyo ndio kitu yenye ambayo nilikuwa niko na wasiwasi nayo. Nilikuja nikampigia dadi kweli nikamueleza, lakini dadi akaniambia niachie. Na naamini Mungu maombi yake alitenda. Bwana Yesu asifiwe. Natoka siku hiyo mpaka sasa hivi sijawahi ongeleshwa, sijawahi ongeleshwa na hakuna mwenye ambaye akifika kwa line pengine atasema Jacinta no.
Amen.
Wao watakuja wataangalia gun sheet za watu, lakini yangu haitaguswa na wala hata kutupua neno sitatupua neno. Bwana Yesu asifiwe. Na pia mengine ni hiyo last year, hiyo wiki pia kuna hali fulani ilinitokea hivyo pale mahali kwenye naishi kuna shida, lakini nashukuru Mungu tu, najua mengi yanakuja lakini huwa yanakuja kwa wakati.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naomba tu dadi unisaidie kwa maombi, manake ni mengi napitia mahali pale mahali, sio peke yangu, mimi na wewe mwenzangu tunapitia shida tena sana, lakini naamini Mungu yote ataisha. Ni hayo nambarikiwa.
Amen.
Mimi na wewe mwenzangu tunapitia shida tena sana, lakini naamini Mungu yote ataisha. Ni hayo nambarikiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena Yesu.
Amen.
Hata mimi nasikia kumsudia Mungu. Mimi kwanza majina yangu naitwa Florence Machoka. Kwangu ni Lungalunga huko karibu na boda Tanzania. Lakini hapa nakaa kwa msichana wangu hapa Mwamwembe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nasikia kusudia.
Amen.
Na kila mmoja ajue hii kanisa iko mahali pasawa kabisa.
Amen.
Mimi mwanzo nilikuwa na ugonjwa ile uvimbe ambayo yule msichana amesema hapo. Nilikuwa na uvimbe kuanzia mwezi wa 7 mwaka jana kwa tumbo. Hiyo kitu kilimea kimoja tu. Kikaja ikasana kikawa kwa viwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukweli nimetembea hospitali. Nikatembea hospitali mpaka mwisho nikaletwa hapa wakati nilienda kwa ndugu yangu mahali anaitwa Mamba. Mpaka tumbo sasa ikapita hii leso nafungia hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia msichana wangu na yule ndugu yangu, nikamwambia sitafika Jumatatu, ilikuwa siku ya Jumamosi. Sitafika Jumatatu. Afadhali mkanipeleka huko hospitali nikakufia huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu nilikuwa nakata tamaa. Na tena nilikuwa najua tumbo yangu yote imeoza, haina chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati nitoka huko nikaja huko Aga Khan hospital. Tumbo imefura, upewa hata Panadol. Bwana Yesu asifiwe. Nikaja paka hapa nyumbani, maana mimi nilikuwa natarajia nifanyiwe operation kwa sababu nasikia nakufa. Ile vitu vimejaa ndani kama mawe. Bwana Yesu asifiwe.
Nikaja nikakaa hapa Mtwapa, nikapelekwa hospitali nyingine inaitwa huko kwa chief, hakuna kitu. Nikapelekwa hospitali nyingine, hakuna kitu. Mpaka nikakata tamaa, nikamwambia Mungu, mimi nataka unichukue kwa sababu niko tayari. Hii mateso ambayo nimefikia sitaweza. Kuna mama mwingine pale karibu akasema kuna kanisa pale, akaambia huyu msichana wangu, wacha tumpeleke huyu, pengine atapata maombi. Kuna kanisa huko nzuri sana. Yule dada yangu akafungwa, yaani alikuwa anafungwa, hataki anipeleke kwa maombi. Nikakaa mpaka mwisho nikapelekwa hospitali, tumbo ni kubwa, hakuna hata panadol. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilikuja hapa, niletwa hapa kweli, niletwa na pikipiki na huyu msichana wangu na huyu jirani mpaka hapa. Nikapangwa pale kwa ile kona. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nasikia kusudia. Nikawekwa pale, nikifanya natoa povu kama ya sabuni. Nikifanya natoa maji mengi. Lakini tumbo, kuna mwingine ameshuhudia hapa, alikuwa analia, ati alikuwa ali hata nini. Mimi hata kichiko, uchi ya kichiko na maji ya kichika ingie. Na hii nyama zimeisha zote, zimekuja kwa tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Hata hii mikono ilikuwa inaisha, namwambia Mungu wacha pewe sifa. Na haya madhabahu aisimiwe. Ilikuwa hii mifupa imeisha, sina mikono, sina miguu, yaani nyama zimeisha kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilifika kwa ile mlango niliomba tu maneno mawili. Nikamwambia Mungu, nimekuja hii kanisa ni ya mabati, lakini mimi nataka uponyaji tu. Wakati niliona yule pastor, unajua wengine tunazoea yale mapasta makubwa makubwa. Nikasema huyu pastor, nikasema wacha Mungu atangulie mbele. Nikawekwa pale. Kwa siku ya Ijumaa bila naona. Pastor wakanitoa pale maombi akajani ninye kaisa, nikaletwa hapa mbele. Wakati baada ya Elisa nikaletwa hapa mbele. Mwenye kuniona sijui kama wako hapa ni wangapi? Jamani, mlikuwa mnaonaje? Nilikuwa na mimba ya miezi 9 lakini iko na mapacha matatu. Bwana Yesu asifiwe. Mimba ile ilikuwa inakula nyama yote. Bwana Yesu asifiwe. Niliombewa hapa mpaka nikasema Mungu. Nilikuwa naomba huko nyumbani sana, lakini kada nikasema maombi sasa Mungu asikii, wacha kama anataka kunichukua nichukue tu. Kufika hapa pastor akaniombea na maji na mafuta, nikaenda nyumbani. Kwa kusema ukweli, yule pastor Mungu amsaidie. Kuna mapasta wengine wanasema usiende hospitali. Usiende wapi? Hospitali. Lakini yule aliambia msichana wangu, enda basi mpeleke hospitali apimwe, uniletee majibu. Nikaenda ukweli, ile tumbo iko hivi. Wakati nilikuwa nilifika hospitali, sasa ile ugonjwa ukaonekana kweli. Ugonjwa ulionekana ulikuwa unafichwa miezi kama 5. Ndio sasa nikaenda, wakati ugonjwa ulifichuliwa na Mungu, nikawekwa maji hapa. Sababu nilikuwa naambiwa niko na kansa stage 3. Nikienda wiki nyingine stage 4. Si hapo sasa ni mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile maji nilitolewa, wakasema figo zimeisha zote. Hakuna kitu ndani. Kwa sababu nilikuwa nafura uso na mguu mmoja. Nikaendelea kuja kanisani na kwenda hospitali, kuja kanisani na kwenda hospitali. Ukweli niwaambie, huu ni mwezi wa 3. Sijaenda hospitali, hakuna dawa yoyote. Na hiyo dawa ilikuwa nitumie hiyo madawa mnayajua yale ya kansa. Nitumie yale madawa kama mara ngapi? Mara 6 ama mara 8. Lakini nitumia mara 4 peke yake. Nikamwambia Mungu, sitaki kuchanganya na maneno niko hospitali kwa wapi. Nataka kuona kama wewe Mungu utafanya kazi. Na kama wewe Mungu uko hai. Ile vitu kweli nilikuja hapa kanisani naombewa, pastor wangu akanisika vizuri nikaombewa mpaka ile vitu ukweli sijui inaenda wapi. Ile mawe alikuwa, lakini kwa naomba nasema Mungu, kuna mlima niko nayo mkubwa.
Lakini hiye mlima tuporomoshe ukuwe tambarare. Hiyo nilikuwa naomba. Ile vitu ukweli mpaka saa hii sijui vilienda wapi. Sijui vilienda wapi mpaka saa hii. Kwanza nakula mara tatu ama mara nne kwa siku. Bwana Yesu asifiwe. Mara tatu ama mara nne. Na kila dakika nakula chakula. Nilikuwa naambiwa hiyo stage 4 hakuna sasa ya. Hakuna uhai tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nimetoa ushuhuda kwa sababu nimeumwa hata kutoka nyumbani nitoa ushuhuda. Yule ambaye hakuniona ajue kweli haya madhabahu ako na nguvu. Mtu asita kuwadanganya pengine nini. Haya ni madhabahu ako na nguvu. Hata huko nikienda nitaenda kukaa, lakini madhabahu haya sitasahau. Sasa sitaenda bila kuaga hapa. Nitafanya kila kitu kile kinatakikana kanisa, nije niwaage niende. Bwana Yesu asifiwe. Hayo si mtabarikiwa bwana.
Pigia Bwana Yesu makofi. Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Jina la Yesu. Asubuhi ya leo mimi ni mzima, Mungu ameniokoa katika wiki yote mpaka nimefika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nimeona kuwa leo afadhali nijiweke huru tu. Na kujiweka huru kwangu niliingia, tuseme niliingia mwezi katika hii kanisa nimemaliza miezi miwili. Lakini kuingia kwangu niliingia kama mwizi. Nimeingia na sikujitambulisha kwa sababu ilifika kipindi cha mambo ya nini, kiongozi wa ibada, wageni simameni, nikaingwa na jiroho. Nimekaa tu pale. Utoke uende wapi wewe? Kajitambulishe nini? Sasa uoga. Sikutoka. Bwana Yesu asifiwe. Sikutoka kabisa, acha niseme ukweli wa Mungu, nijibana pale. Kasema sasa sisi utaingia vipi nyumba ya Mungu na unyamaze hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nimejiweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Lucy Barawa, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na tangu niingie katika hili kanisa naona tu makuu yakinitendea. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na dada yangu mwingine anaitwa Salome, na simuoni tangu nilipoingia hapa. Yeye ndo alinikaribisha kwa kazini. Akaniambia nakaribisha kwetu kanisani kwa sababu ya yani nilikuwa na shida ambazo nilikuwa namuelezea. Akaniambia hiyo shida yako ni ndogo sana. Mahali ambapo unashiriki si mchezo. Na mimi tunaona mtumishi wa Mungu, hiyo shida zote zitafunguka kwa sababu shida inapitia, naona mahali pale Mungu akitenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Nami kila nikikutana yeye ananiambia, kwa mbona hutaki kuja? Kwani sikuangalia sikuoni? Anasema nitaenda, nitaenda. Sasa wakati ulikuwa naishi kule nini? Mtwapa kule sehemu za Mikanjuni. Sasa nikasema nitaenda tu. Sasa kama nashiriki kanisa nyingine huko. Huko sijui ni sehemu za majengo huko kwa ndani huko. Natoka huko nikienda. Sasa kibarua nacho mwezi mpaka mwezi na kule ni fair. Asema sasa ikawa nimezorota siendi kanisani. Alafu nilipokuwa pale kazini ndio nikapata mwanamke mmoja akaniambia njoo kule kwangu niliona rumu kama itakupendeza. Kaambia sawa. Ndio nikaja huo mwezi huo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ulikuwa mwezi wa 5, sasa nimemaliza mwezi miwili. Sasa nilipoingia pale akasema yeye aliniambia kuna kanisa sehemu ya kama kiwanja nini, hiyo kanisa iko kiwanjani. Sasa nilipofika pale mimi nikasema basi acha, nimeona kanisa hakuna hapa karibu, acha tu niingie hapa nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tangu niingie hiyo siku mpaka leo, yaani naona tu Mungu akinitendea ya ajabu. Naona tu muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Na nikasema wacha venye mimi naenda, ni huwa mara zingine msumulia mtumishi wa Mungu pale hizo shida zenye ambazo napitia. Na naamini Mungu vile alivyo hayo shida zangu zenye nilimueleza mchungaji na hayo maelezo alinieleza, wacha nifuatilizie. Naamini Mungu nami muujiza wangu nitaupata mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja hapa, yule ambaye ameanguka pale akasema kuna dadangu anaitwa Lucy, basi ilikuwa ni mimi.
Na mimi watu wa Mungu hawangenitambua kuwa Lucy nani, kwa sababu niliingia hapa kama mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hata katika hali anapitia dadangu aliniambia, basi hata nilikuwa kazini wakati huo wenye alikuwa ameanza hiyo mambo hiyo. Lakini sasa Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa kazini, lakini hiyo kipindi hiyo akaambiwa basi kuna dadako amezima na hawezi, yani kama amezimia. Hakuli, amezimia tu, hakuli na haongei, hafanyi lolote. Sasa hao walibidi wakamchukua moja kwa moja mpaka nyumbani huko, akaitwa na mamangu akasaidiwa na maombezi. Na hata alikuwa hata sijajua kuna mahali kama hapa kwa uponyaji kwa mtumishi wa Mungu mwenye alichaguliwa aponye watu wake. Sikujua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akaenda huyo dadangu huko akaendelea na maombi. Hii juzi sasa mtumishi wa Mungu akasema tubebe imani katika mwenye ambaye yuko na mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Nami nikambebea imani ile ndugu dadangu. Nikambebea imani siku hiyo, hata sijui kulitokeza maajabu gani, kajipata niko huku mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kulitendeka nini, lakini naamini huyo dadangu alifunguliwa. Kwa sababu ya wiki ilikuwa nimeoteshwa jeneza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile jeneza nimeoteshwa kuwa huu mwili unatakikana utoke kwa jeneza uingie mahali kwingine kama nje. Lakini cha ajabu huo mwili ulikataa. Unakataa kuingia pale mahali unaenda. Wengine wanasema huyu sio ni Mkristo, azikwe Kikristo, lakini Bwana Yesu asifiwe. Ndio huyu dadangu kamwambia itabidi mimi na imani ya kuwa Mungu alikutendea kwa venye nilikubebea imani, lakini njoo panga siku moja uje na Mungu wa mbinguni atakuwa atakuja kukukomboa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na naamini Mungu, huyu dadangu alipiga simu jana akamwambia njoo, na leo amekuja. Bwana Yesu asifiwe. Namuona Mungu akinitendea ya ajabu tangu niingie mahali hapa. Kila niingiapo nitokapo naona mkono wake. Cha ajabu hii wiki hii ambayo leo Jumapili, Jumatatu nilikuwa navuka barabara pale. Nilikuwa yani hiyo siku ilikuwa saa hizi ningekuwa siku. Kwa sababu nilijipata tu niko pale katikati ya barabara. Mpaka hata zile gari nini zimesimama. Nikasema hizi zote ni mbinu za shetani ambaye yuko mbioni kwa ajili ya kutuangamiza, lakini hatutakufa kwa jina la Yesu. Leo hii niko hai, niko mzima. Kwa hayo machache Mungu ayabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nikuja hapa kumshukuru Mungu. Nashukuru Mungu nilikuja hapa na kilio. Nilikuwa nikiingia hapa mpaka nilie. Lakini nashukuru Mungu kwa kunitendea kwa madhabahu. Nashukuru alinitendea. Yaani namshukuru Mungu sana. Alivyonitendea, yani sijui nisemeje. Nilikuwa na kilio huko, mzee wangu mimi alipita, niliacha na watoto wanne. Na alikuwa ameacha visehemu kule. Sasa nilikuwa na kilio cha kuwa nipate mteja. Nilipopata mteja nikasukuma. Niliposukuma kwa kuna sehemu zingine kuna mama alikuwa ameshikilia plot hataki kuipeana, anasema alipewa na mzee marehemu. Sasa akaambiwa huyo mzee alipita kama hiyo plot. Kwa hivyo cha mzee, mambo ya mzee amepita, hiyo plot ni wachie wenyewe. Akawa hataki nayo. Mimi nikamwambia yule vijana wangu achaneni nayo hiyo plot, kama ni haki nachukue. Tukamwacha yule mama akilimalima hapo. Juzi alinifuata mwenyewe akaniambia, mama, ngoja nitoe mahindi yangu uchukue plot yako. Hiyo plot yako chukua mwenyewe. Nikitoa ule muhogo wangu na mahindi nitachukua plot yenu. Nikasema Mungu nashukuru kwa kunitendea, maana yake ilikuwa ni vita hivi vya kwa tufanye kusukumana, na mimi nikawa nimemsamehe, nimemwambia achukua kama ni haki. Lakini akaniachilia mwenyewe. Na kama Jumapili mbili hapa siingii. Nilikuwa nimeenda nyumbani kurekebisha hiyo nyumba mzee alikuwa ameiacha. Sasa nilipofika kule mimi nikamwaga mawe, nikaendesha gari nikamwaga mawe. Nikamwacha yule kijana wangu wa pili, nikamwambia basi rekebisha hii nyumba, mimi naenda na kazini, nitakuwa nikija Jumapili nikikuangalia, maana yake Jumamosi tuingie. Sasa nilipokuja wakaita fundi, kuna shemeji yangu akaita fundi. Fundi akaja akaiangalia, akasema ataanza kesho, kesho yake. Kesho yake akaja akatengeneza siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, yule fundi akakataa kuja. Akapiga simu akasema amerauka Malindi. Alafu akiangaliwa mtaani ionekana. Kaambiwa mbona ukuja, akipigiwa akazima simu kabisa. Tukapigia fundi mwingine, alipokuja akasema basi kama inawezekana nipate 1200 kwa usiku. Tukamwambia hiyo haitawezekana, kama wewe ni 1200 wewe nenda. Wacha tutaita mtu fundi mwingine kutoka Vikwatani.
Alafu shemeji yangu ndo akasema wacha nitafutie fundi, akaita fundi mwingine. Kaja tukaelewana, akasema 1000. Akamwambia sawa, rekebisha, akarekebisha. Baadaye ndio tukasikia wale mafundi waliokuja, basi mmoja alikuwa si mzuri. Alikuwa amekuja kivingine yeye. Lakini mimi nashukuru Mungu, nilipokuwa naenda kule nilikuja na maji na chumvi nikampatia baba akatakasa, manake nimwelezea kuwa nataka kwenda kurekebisha ile nyumba, akaniambia lete maji na chumvi. Akaja akanitakasia, nikaenda nilipomwaga yale mawe nikamwambia yule kijana wangu amwagilie hayo maji na humo ndani pia atakase. Sasa alipofanya hivyo yule fundi naye akatoroka hakujenga, ndio tukapata mwingine. Alafu kuna shemeji yangu mdogo wao bwanangu tulijenga karibu na yeye. Akawa yeye hataki kuniona, akiniona yani napita tu ingia ndani ya nyumba. Nikimsalimia ananyamaza. Sawa, kuna mtoto wa mke mwenzao akaniambia, wewe achana naye yule, yule ana wivu yule. Atakuwa mchawi, kama si mchawi yule basi ataushika uchawi. Maanake hapendi vitu vya wenzake vionekane, haoni mtu akiwa akiinuka. Anataka mtu aanguke. Alikuwa anataka nyumba ianguke kabisa mje aje amcheke. Lakini sasa vile anaona umeanza kuinua, anakasirika, hataki kusalimia. Akamwambia achana naye, yule simsalimie. Kaachana naye, mimi nikapita nikaja huku. Nashukuru Mungu kwa madhabahu imenitetea na bado inanitetea. Nashukuru Mungu imenitendea na bado inanitendea. Nilikuwa na madeni kwa geti, mimi nilikuwa mshahara ukiingia, yaani wote wachukuliwa hapo kwa geti, tena nikope tena. Nifanye kumwambia mama, mama nipatie basi kama ni 5,000, maanake sina hata za kula, anipatie. Lakini saa hii kumbe naweza pita hapo, mama akaniita, "Uchukua hutaki pesa wewe?" Naambia mimi sitaki pesa mimi. Hutaki pesa wewe, unaona tena ndio pesa zenu za kununua mimi. Nashukuru Mungu amenitendea. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.
Amen, amen. Kwa sababu ya wakati kuwa mfupi kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Roslyn Meza, mimi ni mama wa watoto wawili. Mimi namshukuru Mungu amenitendea. Mimi katika maisha yangu kabla nifike hapa, nilikuwa na ndoto mbili zenye huwa zinanifuata kila wakati, yaani na zinajiregelea kila wakati. Ndoto ya kwanza naota kama nafanya harusi, naolewa, lakini bwana harusi simuoni. Ndoto ya pili naota kama niko shule na mtihani wa somo la hesabu ni ngumu, hata siwezi, yaani sijui yoyote hata moja sijui. Nilifika hapa na niliona mchungaji, nikamwelezea, akaniombea. Ukafika wakati wa ibada ya nyungu, kuvunja nyungu. Hiyo ibada naishukuru sana, kwa maanake baada ya hiyo ibada, hiyo ndoto ya harusi hiyo niliota tena siku ya tatu yake. Niliota ninafanya harusi. Hiyo siku hiyo bwana harusi nikamuona kweli, ilikuwa mtu kama Mhindi hivi, mzee lakini. Sasa huyo mzee akafika pale mahali niko, akaniambia, "Ah, leo ni siku yetu ya harusi, lakini mbona wewe haujavaa hilo vazi la harusi?" Nikamwambia mimi hata sijui, mimi mwanzo nitolewa vipi wakati mimi mwenyewe nimeolewa niko na bwanangu. Na akaniambia mimi najua na bwanangu, lakini mimi ndio nilikuwa ninakutaka wewe kila siku, mimi najua wewe ni wangu, na leo ilikuwa ni siku yetu ya kuwa tufunge ndoa, ni vipi wewe hujavalishwa veli? Nikamwambia mimi siwezi nikafunga harusi na wewe. Akaniambia sawa basi, nisaidie maji ya kunywa ninywe. Nikampa maji mara mbili akanywa. Akaniambia ni sawa basi, itabidi kutafuta mtu mwingine nifanye harusi. Kukatokezea msichana mwingine hapo, rafiki yangu tu, yeye ndio nikamwambia basi fanya harusi na yeye. Hiyo harusi ikafanywa, na kuanzia siku hiyo sijaota tena harusi. Siku hiyo ndoto nyingine ilikuwa ni hiyo ya mtihani. Huo mtihani kwa hakika ni ilikuwa hai kwa wiki karibu mara tatu, lakini ilifikia hiyo wakati after hiyo baada kubwa niliota nimepewa mtihani. Huo mtihani yani mtihani ulikuwa rahisi, yani nilifanya karibu wote, yani mpaka nikafundisha wenzangu katika huo mtihani, yani nikapata hiyo fursa naenda kwa wenzangu namfundisha hiyo, yani sote tulipasi katika huo mtihani. Mimi nani na nimemwona Mungu, yani najua ametendea. Kuna mengi yani nimeyaona, si yenye siwezi ningeeleza kwa sasa, lakini najua kuna ufungufu, yani nimefunguliwa, kuna sehemu ambayo nimefunguliwa. Kwa hayo mimi nashukuru Mungu. Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na msalimu katika jina la Yesu. Kwa majina ninaitwa Erastus Mwango. Mimi ni asubuhi tu nimeamka vizuri sana, saa 12 nilikuwa natayarisha nije huku kanisani. Shetani naye kumba yuko hapo hapo karibu, akanisikisha tumbo kuuma. Sasa kauma, kaenda chooni. Nilipoingia ndani ya chumba hii ya rumu, nikaanza tena, nikaenda kujisaidia. Nikasema hii ni nini sasa? Nikajituliza kidogo, kasikia tumbo ya uma yakata mbaya sana, hata machozi yatoka. Nikasikia tena, nikaenda kwa choo, nikajisaidia, nikarudi. Hiyo ni mara ya tatu. Kasema oh, wewe shetani, kumbe wanikataza niende kanisani eh? Nikamwambia Mungu, tenda maajabu, mimi nataka niende kanisani. Tumbo ikatulia kidogo, hata sikuoga, nikavaa, nikaroga, nikaja zangu pole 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 pole. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatenda. Nikaja nilipofika hapo karibu na Mtwapa Garden pale, kasikia oh, tumbo inaanza kuuma tena. Kasema mimi kweli sijajinywelea humu njiani nenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Angalia na huku kuna msitu mkubwa sana pale, kajiingiza huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nikajisaidia kamaliza, nikasema Mungu tena maajabu, mimi naenda kanisani. Nikaja kanisani, nikaingia vizuri, nikaona ibada inaendelea. Nilipokaa pale kasikia tumbo yaanza tena sasa. Kasema shetani wewe ushindwe. Nikawa machozi yanatoka pale, lakini nikamfuata mama, kumwambia mama, hali yangu si nzuri, tumbo yaniuma. Aliponiwekea mkono tu tumbo hata taimu ni mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anaila jamani, shetani anaila. Aliniwinda huko mwanzo na bado anaifuatafuata, lakini atashindwa kupita haya madhabahu. Haya madhabahu si mchezo. Wamwona huyu mama ameshuhudia, hata mimi pia ilinipata. Bwana Yesu asifiwe. Wale walioniona kina Menza, Mzee Emmanuel na wengine na wadada wengine waliniona. Nilipoingia hapa hata kiatu nilikuwa siwezi kuvaa. Na kidonda hapo kinatoka mabuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili nao ulikuwa umefura na kila mahali vidonda vitupu. Nilikuwa nachukuliwa hapa, kulikuwa kuna kanyumba hapo, nachukuliwa hapo nawekwa hapo nalala hapo. Huko watu wanaendelea na ibada. Jasho linatoka kweli pale, kasema huku ndio kuenda huku. Lakini imani nayo kanijia, ikaja kavunja madhabahu hapa, hata imui basi ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu hayo si ya dharau jamaa. Wewe kama unapigana na vita na mtumishi, basi utashindwa. Haya madhabahu ni ya Mungu na mtumishi aliitwa na Mungu hapa hapa kwa mavito hapa. Akomboe watu. Hata mimi nimekombolewa hapa. Ilikuwa hali mbaya kama hujui wewe. Nilikuwa ni hai, ilikuwa hata ni kifo. Tumbo ilikuwa hata iko huko pia. Nilibeba tu, nilibeba mimi. Yaani huyo mama alibeba kidogo. Mimi nilibeba 4 good years suffering. Roho mwa mimba. Kufa sipo, kufa sifi na kupona siponi. Lakini nashukuru Mungu. Nilichukuliwa tu na dada mmoja huko kwetu, nikaletwa hapo Afulanda. Nilipotoka hapo nikaletwa hapo, nikapokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipigane vita na madhabahu ya Mungu. Wewe pigana na shetani, pigana ukombolewe matatizo yako basi. Lakini usema wewe unapigana na vita ya madhabahu, unachukua kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufikirie mimi nilikuwa nakuja na pikipiki kila wakati. Time hii ninakinyaga tangu Matumbo huko na miguu mpaka nafika hapo kila siku. Wakati mwingine Jumatano niko hapa, Jumaa niko hapa kwa ibada, nalala hapa, ninaenda
Jumamosi na asubuhi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, ibada ni nzuri. Kuna kifungu kimoja mtumishi alisoma Waefeso 6:10 kuendelea. Wewe madhabahu utavaa silaha, silaha ya utetezi, silaha ya utetezi. Na yule ambaye alikuwa ananipigania mimi kuzimu time hii aliokoka na bibi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ninaomba tu Mungu pambana naye huyo, akujue kuwa wewe ni Mungu. Aliumwa karibu kufa, alipomgeukia Mungu na bwana na bibi yake, time hii wako kanisani na ni ndugu tu, baba mmoja lakini tofauti ya mama. Alikuwa ananipigania mimi, nilipoteza kila kitu. Ilikuwa yeye ninaitwa Erastus wakati huo kweli, wacha hivi nimeumwa. Nilikuwa ni Erastus kweli, kinyaga nilikuwa na kinyaga kweli, ilikuwa ina weigh kama 75 kg na ni mfupi na ni mnono, na nilikuwa ni mlevi baya sana. Hakuna mtu mlevi kama mimi. Chupa 7 ndio nilikuwa natosheka, chupa 7 za kilalo nilikuwa natosheka. Kama huyu dada alivyoongea, sisi tulikuwa wakati ule tunafanyaje? Tunanunuliana pombe. Ukiona mwenzako amekuja kwa ng'ombe anateseka, ng'ombe ya dada, mpatie chupa mbili yako. Lakini sisi ambao tumeokoka, dada amesema kweli, amesema kweli dada, hatusaidiani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwenzako anateseka kule, nasema naendelea na kuteseka, naendelea na kuteseka, lakini wale ambao wanamtumikia nani? Shetani, wanasaidiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo machache.
Bwana Yesu asifiwe. Pia mimi mmoja kwa kushukuru Mwenyezi Mungu ni mzima, ingiapo na kutoka na mkono wa Mwenyezi Mungu kwa pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Nilijifungua hadi ya usalama kule Mariakani mpaka nirudi jana, safari ya usalama. Kwa hiyo machache, Mungu awabariki. Sasa ni mama watoto wawili, msichana na mvulana. Mbarikiwe.
Ana muda umeenda. Bwana asifiwe. Alikwe Yesu. Mimi namshukuru Mungu kwa hii siku ya leo. Hakika tangu hii wiki ianze naona mabadiliko yako sana. Niko na mpangaji wangu mmoja anafanya EPZ. Alikuwa ako na shida ya tumbo, ako na mimba lakini anamwaga damu kila saa. Sasa nilipotoka hapa Jumapili nikamuuliza, kwani wewe unaabudu wapi? Mwanzo alifuata mke wangu, hebu njoo bwana. Wewe mrembo, simama kidogo ujulikane huko. Njoo huko mbele uonekane, maana hujulikani. Kwa hivyo akamuita ule mke wangu pale, akamuita akamwambia, mama, mimi naumwa na niko na shida, nimemeza kila aina ya madawa lakini imeshindikana. Sasa mimi nikasikia nikiwa pale ndani ya nyumba nikawauliza, je, mnaamini kama kuna Mungu? Mnaamini kama kuna Mungu? Akasema tunaamini, lakini bwana wake ni watu wenye wameokoka wote, lakini ni ule mtu wa kumwambia tu wewe meza dawa, meza dawa. Nikamwambia sasa tukiwa hapa kwangu, si mnaniita baba eh? Tukiwa hapa kwangu si mnaniita baba eh? Sasa mimi nataka ushike hii mti. Na mti yuko pale kuna kibaraza. Nikamwambia mimi yale madhabahu ninayoabudu kila siku. Ukishika ule mtu utakuwa umeshika nini? Madhabahu yangu nayoenda kila siku. Unaamini kama kuna Mungu? Akasema naamini. Unaamini kabisa? Akamwambia kuanzia leo Jumatatu, Jumapili usimeze dawa hata hiyo moja. Nikamwambia mimi sitakuombea, mimi sijui kuwekelea mtu mkono, mimi nikuombea. Mimi najua kubeba imani, kubeba imani. Hakika yule msichana alinisikiliza na nikambebea imani. Jumatatu jioni alipoenda kazini akirudi, nikamuuliza ulitumia dawa? Akaniambia sikutumia, nilipata tu vile uliniambia. Nikamwambia pia mimi nashukuru kwa kusikia hivyo. Unaendelea aje? Ah, imeanza inatoka lakini kidogo kidogo.
Siku ya pili nikamuuliza, vipi tena huko kunaendaje? Akaniambia ah, nisisikii kitu, naona niko sawa. Juma, sijui ilikuwa Jumanne ama ilikuwa lini, nikakuja hapa nikamwelezea baba, akaniambia nikuje na maji, nikasahau. Siku nyingine tena nikasahau, kuja tena nikasahau, kuja tena nikasahau. Lakini nikamwambia niko na msichana huyo, lakini anaumwa. Akamwambia wewe beba tu imani, najua atapona. Sababu yale maji na mimi sikuja nayo. Kuna maji tu niligusa hivi kidogo, nikamwambia najua haya maji yataenda kukuponya, wewe kunywa. Akakunywa mpaka saa hii yuko salama kupitia kwenye madhabahu haya. Hakika hii wiki imekuwa kubwa sana kwangu. Ilikuwa pale nyuma kulikuwa kugumu. Lakini sisi Wanandi tuko na shida moja, sisi watu kubali kushindwa. Lakini ile imani yenye nimebeba ndio inafanya hivyo. Mimi natarajia kuondoka, nasubiria safari yangu. Lakini kuna nilielezea mchungaji nikamwambia kuna kazi yenye nilikuwa nafanya kuhusiana Tanzania na Kenya. Sasa mtumishi, mimi naomba tu niendelee kufanya sababu sina kitu cha kufanya sasa hivi. Akaniambia waamini Mungu tu. Hiyo hiyo Jumatatu hiyo ya hiyo msichana nimemuuliza. Nikapigiwa simu nikaambiwa kuna gari kwa boda inatakiwa uende ukafanye nini? Ukaishughulikie. Nikaenda. Mpaka sasa hivi unaona nimechelewa, nimetoka huko kufanya hesabu za wenyewe, nimerudi. Bwana asifiwe sana. Hakika madhabahu haya yana nguvu. Naamini Mungu yupo. Mimi huyu ni mke wangu. Tuko naye kwa ndoa miaka 9. Kando na urafiki wetu.
Amen.
Na hakika kama si huyu, kama huyu si mrembo wangu huyu, sijui. Sababu yale nimepitia kule nyuma kwa wanawake wa sasa hivi, tungekuwa tushaachana. Maana bwana wewe umelala tu, hakuna nini, hakuna nini. Mimi siwezi ya maisha kwao. Lakini huyu alisimama na mimi kwa kila jambo. Nikisema kila jambo namaanisha hata kipindi mamangu alikufa. Au mandugu hao, unaona mandugu sijui wajomba sijui nini, waliniacha wote. Wakaniambia wewe ndio mwambie mamangu akuje wapi? Mombasa akuje umtibu. Nikamwambia mimi hata sina shida. Nyinyi mkimkataa kataeni. Mimi si ndugu yenu. Akipona ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Asipopona pia ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hakika mamangu alikufa, lakini huyu alisimama na mimi hakuniwacha. Na mimi huwa na appreciate sana nikiwa na Giriama. Unaona watu wanaoitwa Giriama, mimi sidhamini mbara, hata ukiwa hapo unanisikiliza ukinichukia sawa. Lakini mimi huwa sidhamini mbara sababu huyo Mgiriama huyu ndiye alisimama na mimi. Ndiye alisimama na mimi mpaka 400,000 ikapatikana pale Kilifi pale. Hata wale wajomba wanashangaa ati mwili unaletwa nyumbani. Hakika mimi nashukuru. Mpaka saa hivi, yani sasa hivi niko mwepesi. Niko mwepesi sana. Mbarikiwe na muamini kitu kimoja tu. Kila siku mnaambiwa mbebe imani. Usibebe imani ukiwa na mambo mawili, utakosekewa. Beba imani ukiwa umetarajia Mungu yupo. Mungu yupo. Unaweza enda ukamponya mtu mwenye hautarajii kupitia haya madhabahu. Ndio maana siku nyingine niliwauliza, kuna mtu hao anatembea Makadara hapa ama hospitali yoyote ya kitaifa aone wale watu wenye wamelala pale? Hakuna mtu alinijibu. Lakini mimi nashukuru Mungu nilijibiwa na Mungu. Inatakiwa kama siku moja tu, hata usiposema amen, tembea tu Makadara hivi polepole, ukiangalia, ukiangalia, ukiangalia. Kuna mtu anatamani afanye ainue tu mkono hivi aseme Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Aminini kuna Mungu. Mke wangu huyo acha wasalimia waambie jina lake. Mimi naitwa Stanley Kemboi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina yangu mimi naitwa Fatuma Stanley. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na ninapokuwa kwa Yesu kama hivi, najisikia furaha sana na najipata niko mshindi.
Kwa sababu uliambiwa yote aliyashinda. Naamini hata mimi nitayashinda yote. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Lydia. Mimi ushuhuda wangu ni wa haka katoto kwenye kamepita hapa. Nilimleta Jumapili, alikuwa na vidonda. Pastor ulimwombea ukasema unanipa wiki moja na sasa hivi amepona.
Amepona. Amen. Pigia Yesu makofi.
Nawasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu amekuwa mwema kwangu. Bwana asifiwe. Ni juzi Jumapili niliondoka hapa nikaelekea sehemu za Mtopanga, mamangu alikuwa hasikii vizuri. Bwana asifiwe. Kuna wakati alikuja hapo mama akafungua madhabahu. Bwana asifiwe. Nilitafuta mafuta nikakosa, lakini nikamwambia pastor nipatie yale yake. Bwana asifiwe. Akaniambia beba imani mwanangu, muombee. Bwana asifiwe. Nilifika mahali pale, lakini ile hali aliyokuwa ilikuwa ni hali ya kuhuzunisha. Bwana asifiwe. Niliomba, alafu baadaye nikawa niko na hofu tena mpaka napigia pasta. Pasta akaniambia si umeomba, beba imani. Bwana asifiwe. Nikarejea nyumbani, nikakaa nimemwombea, nikampaka yale mafuta, afu kamwachia mafuta. Yaani yeye katika huu mguu wake wa kulia alianza kama kipele hivi. Sasa kile kipele kwa uvimbe. Bwana asifiwe, lenge lenge kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Namshukuru Mungu, siku ya Jumanne ile lenge lenge alikutoka, lakini kulikuwa kunatoka usaha. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu amefunguka mpaka sasa hivi atembea ni mzima.